Kama chairman wetu. Ajabu ni kwamba mtu anakuja hapa Kakamega. Nataka niongee kwa Mheshimiwa Simba Arati. Anakuja kutusi Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa hapa Kakamega kweli? Mtakubali hiyo kweli? Chama chetu ni chama cha ODM. Na hatuwezi kubali mtu kuchezea mtoto wetu. Tukiangalia kazi ya Oparanya kweli ni kazi ya kutusiwa kweli?
Wapi mako? Nitopoe ama nisitopoe? Mumesikia Mheshimiwa Kundu Makhanu Robert. Huyo Robert Kundu Makhanu, simama Robert. Stand up. Huyo alikuwa waziri katika serikali ya Oparanya. Tumeingia naye kwa assembly wakati mimi mmenichagua kama mwakilishi wa Isukha ya Kati. Niingie kule niwakilishe. Wakati tuliangalia mambo haiendi mzuri kwa assembly. Wamama wana apply bursary haikuji. Tunataka mbolea inakuja ya mawe. Ng'ombe zenye Oparanya alikuwa anapeana hakuna. Linda mama hakuna. Mulitaka ninyamaze kuongea hiyo maneno kwa assembly? Wakati niliongea hiyo maneno, mimi kama MCA nikatolea kwa kiti ya vice chair. Wakati niliongea hiyo maneno nikatolea kwa kamati ambazo zingenipea marupurupu kitoka, hata vijana mkiniomba pesa nikuwe na pesa kwa mfuko. Bado waje mirembe. Mirembe gande. Nataka watu wangu, serikali ambayo niko nayo hapa mbele, serikali ambayo iko hapa mbele inaongozwa na Waziri Oparanya. Mheshimiwa Fred Ikana ako ndani. Mheshimiwa wangu ako ndani. Mheshimiwa Seka ako ndani. Mheshimiwa Shinagi ako ndani. Mheshimiwa Nabii ako ndani. Na mama yetu gavana mtarajiwa Elsie Muhanda ako ndani. Munaunga mkono niendelee kutembea na hawa? Niendelee ama nisiendelee? Kwa ishara ya mikono. Thank you. Thank you so much. Watu wangu, nataka tusaidiane na nyinyi. Mumeona hapa watu wametufunza hapa mambo na pesa. Nataka kuhakikishia especially wakazi wa Isukha ya Kati, kupitia kwa watawa wetu hapa, kupitia kwa nyumba kumi, kupitia kwa village elders, I want to recruit youth groups, women groups, men groups, twende tuchukue hiyo pesa. Wakati mtasikia mwito wangu, mkuje. Na 2027 kiboko ya watu, kiboko ya watu ni hapa mbele. Mkofu aendelee ama asiendelee? Ikana! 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 Ruto!
Hawa kina timu Tsunami. Bana beru mirembe. Bana beru mirembe. Kwa sababu leno kukoyananga. Mbona kukanja kabere? Mheshimiwa Waziri Oparanya, nachukua nafasi hii kwa mara nyingine kukushukuru kufika hapa. Wakati umeland hapa Kakamega, umechukua nafasi yako pamoja na viongozi wenzangu. Tukasema kando na mafunzo ya hawa wananchi kwa masuala ya Uwezo, Hustler Fund na mengine, ni muhimu pia tuone ni nini ambacho hii serikali yetu tukufu ya Rais William Ruto inatufanyia hapa Shinyalu. Nami wananchi wa Shinyalu na waziri atathibitisha hayo. Wakati tumeanza siku ya asubuhi, tumeanzia pale Kakamega Airstrip ambayo ilikuwa katika hali mbaya. Rais William Ruto kupitia kwa jitihada zangu pamoja na viongozi ametuwekea pale shilingi milioni 400. Kakamega Airstrip inaendelea. Sasa wale ambao wanataka kushuka kwa ndege hawatakuwa wanaenda Eldoret ama Kisumu, watakuwa wanashuka na ndege kwa kiwanja chetu cha Kakamega Airstrip. Hiyo ni kazi, si kazi? Wananchi wa Shinyalu, wakati mlinipatia kura kwa wingi, mkanituma mkaniambia nishirikiane na viongozi wote kuhakikisha tunavuta barabara ambayo imekuwa kama kidonda sugu hapa Shinyalu. Barabara ya kutoka kiwanja ndege Muranda, Shinyalu, Secheno, Rondo, Ikuywa mpaka Chepsonoi. Wale wengine waliokuwepo kule nyuma walikuwa wanasema hiyo haiwezekani, ni kama ndoto. Lakini kupitia kwa ushirikiano wetu pamoja na viongozi ambao wamekaa hapa na Rais William Ruto ambaye anapenda watu wa Magharibi na Wakenya wote, hapo hiyo barabara imewekewa shilingi bilioni 2, tayari barabara inaendelea. Hivi karibuni mtaona lami imefika hapa, kwa sababu sasa wameanzia pale kiwanja ndege, wanakaribia kufika pale Muranda. Ni kazi si kazi? Watu wa Shinyalu, kando na hiyo barabara, Mheshimiwa Waziri, ningependa kuwafahamisha wale ambao labda kwa sababu moja ama nyingine hawana habari hiyo, kuna barabara ingine ambayo tunaiweka lami na tayari tumeiweka kwa advert. Juma lililopita wale mafundi wa KeRRA walifika hapa Shinyalu, ma engineers. Tunawekea lami barabara kutoka hapa Shibuye kwenda pale Konzaka, kwenda pale Wanzalala, kwenda pale Lugose, mpaka tuvuke ng'ambo tuende kule Kabutechi. Hiyo ni kazi si kazi? Watu wa Shinyalu tumesema kila kona ya Shinyalu lazima ipate maendeleo, kwa sababu Shinyalu iko na wodi 6, lazima wodi 6 zote zipate kitu. Tumeshirikiana pia kwa masuala ya barabara, mimi pamoja na Mheshimiwa Shinali pamoja na hawa wenzetu wakina Mama County, tumesema watu wa Isukha South pia wanastahili kupata barabara. Tukasema ile barabara kutoka pale Museno mpaka pale Masienze, ikipita Shianyinya iende mpaka ivuke mpaka kule ng'ambo, iende mpaka Shamakhokho. Tayari contractor ameingia kule site, tumefanya public participation, pia inawekwa lami. Watu wa Shinyalu, watu wetu wa Isukha North kule kwa Mama Lanziba wameumia sana, kwa sababu kuna barabara moja ambayo Waziri Oparanya akiwa governor alikuwa amehakikisha kila mwaka anaiwekea pesa ili barabara ipitike, ili wananchi wa huko wasihangaike. Kuna barabara kutoka Kambi mpaka Kambiri mpaka ipite kule Chirobani ikuje ifike kule Rondo. Hiyo barabara tangu serikali ya kaunti ambayo ilichukua hatamu ya uongozi baada ya Mheshimiwa Oparanya ingie ofisini, hawajawahi wekea pesa na wakaitumia. Kila mwaka wanaweka pesa, wanaitoa, hatujui inapelekwa wapi. Lakini sisi tumesema, nikishirikiana mama county pamoja na hao viongozi, kwa sababu kwenu nyinyi sisi tukiwaangalia, ingawaje kuna vitengo vya kazi ambazo zimetengewa serikali kuu na serikali ya kaunti, lakini hakuna mwananchi wa kaunti na mwananchi wa serikali kuu. Mwananchi akiumia hatakuja kusema ni sababu ya kaunti. Sisi tumejitolea tu, kwa sababu tunajua imebaki mwaka mmoja peke yake tupate uhuru wa utawala hapa Kakamega County. Mimi nimetafuta pesa shilingi milioni 10 nimeweka kwa hiyo barabara, ingawaje ni ya kaunti, wale watu wanaumia, si ni nyinyi? Tuifanye tusifanye? Nimetafuta shilingi milioni 10 nimeweka pale, tushaweka tenda. Juma lijalo mtaona contractors wakiingia kwa hiyo barabara. Na tunasema hiyo milioni 10 ya kutengeneza hiyo barabara ni short term. Wakati nyinyi wana Shinyalu na wana Kakamega mtakapotusaidia kubadilisha uongozi katika pale county, jambo la kwanza, mama county, mimi kama kiongozi wa wanashinyalu, assignment ya kwanza, hakikisha kwa ratiba yako ya kuweka lami katika kaunti ya Kakamega, watu wa Kambi, Kambiri, Chirobani mpaka Rondo pia wapate lami, na mimi pia nitakusaidia pamoja na Waziri Oparanya tuhakikishe hiyo barabara imewekwa lami mwaka ujao. Mimi nikuambie, hawa watu wa Shinyalu ingawaje wako na furaha sana kwa ajili ya ile kazi ambayo Rais William Ruto anatufanyia, nawe ukiwa katika barasa hilo, lakini kuna jambo la kuhuzunisha lilifanyika hapa katika Kakamega County siku ya Jumamosi iliyopita. Nilikuwa mahali wakati mmoja na ukatupatia funzo ya kutofautisha kiongozi na nani, kiongozi na nani.
Sasa kaongozi kakatafuta kaongozi kenzake kutoka kule Kisii, ati kanakuja hapa kutukana kiongozi wetu na viongozi wetu. Nyinyi mtakubali hiyo maneno? Mtakubali hiyo maneno? Si mlisikia hiyo matusi? Lakini hivyo hivyo alikuita umbwa, na mimi sitakuwa na uoga kusema. Niseme afadhali uitwe umbwa. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu umbwa ni rafiki wa dhati wa binadamu. Mbwa anachunga binadamu. Wakati mwingine mbwa hata huenda akawinda kule Kakamega Forest, akashika sungura akaletea binadamu. Wewe umewinda leo Uwezo Fund umetuletea. Wewe umewinda kila kitu mahali ukituletea Kakamega County. Lakini wale ambao wanakuita umbwa ni fisi, kakambwea. Kwa sababu wakati umbwa anawinda kuletea binadamu, hao wanakula kila kitu. Wakipata maziwa ya mtoto wa ECD wanakunywa. Wakipata madawa ya hospitali wanakula. Wakipata pesa ya barabara ya Kambiri, Kambia Mwanza wanakula. Sasa afadhali nani? Si afadhali umbwa kuliko fisi, kuliko kakambwea? Mambo yao washinde wasishindwe. Mambo yao waende nyumbani wasiende. Waende nyumbani. Tujipange na nani? Tujipange na nani? Wacha niwaulize, nataka kusikia kwa sauti mzuri. Mwaka ujao mwezi wa 8 tutakuwa tunaenda uchaguzini. Tuko na nafasi ya kuchagua kati ya Kakambwea na kiongozi ambaye atachunga watu wake. Mtachagua nani? Mtachagua huyo mama? Anaitwa nani? Mama Elsie. Wangapi wanasema watachagua Mama Elsie kwa gavana wao? Allah. Kumbe hapa Shinyalu mko mbele ya syllabus. Na mimi nitazidi kuwafanyia kazi nikizidi kuwahimiza. Hii mambo ya kuendeleza Kenya, kuendelesha Shinyalu haiwezi kufanywa na mtu mmoja. Lazima kuwe na ushirikiano baina ya viongozi na wananchi, baina ya serikali na wananchi. Kazi ya serikali ni kuchimba msingi na kuweka msingi thabiti. Kazi ya kuweka ukuta ni nyinyi wananchi. Tafadhali naomba mtusaidie, mtuwekee ukuta, tutengeneze Kenya ambayo ni moja, mtengeneze Kenya ambayo itatoshea kila mmoja. Na hiyo ndio kazi Rais William Ruto anaifanya. Ukiona amepeana ushirikiano kwa chama cha ODM ni sababu hiyo. Ukiona amepeana ushirikiano kwa chama changu cha ANC cha pale awali kabla tuingie UDA ni sababu ya kuunganisha Wakenya. Na jana tukaona jaji mmoja akapeana uamuzi kule, lakini sisi tutamwambia kama wana ANC wa hapo awali, tunamwambia his judgment is overtaken by events, kwa sababu sisi tulishatongozana na UDA kama ANC, tukachumbiana, tukaoana, tushatiana mimba, sasa watoto wako tumboni. Kuna kitu inaweza reverse mtoto akiwa tumboni kweli? Yule mtoto ambaye ako tumboni mwetu atazaliwa Agosti mwaka ujao na anaitwa William Ruto two term. William Ruto, wangapi anatusaidia tupate William Ruto two term, two term, two term ya Rais William Ruto? Asanteni sana.
Next year kupigia Mheshimiwa Ruto kura. Watu wa Shinyalu mnasema aje? Mnasema aje? Naomba mniambie mkitingiza vidole ya two term ya Ruto, tingiza vidole ya two term, tingiza tingiza. Tunataka tuambie wale wanasema mambo mengi ya kizungu mingi, wakisema ati oh, Ruto Ruto Ruto. Wao walikuwa katika serikali zilizopita. Mmoja wao alikuwa minister ya justice. Hata ukiuliza mahakama yenye alijenga huku hakuna. Akapandishwa cheo akakuwa waziri wa maji. Ukiangalia hata kwake mwenyewe anaomba maji. Amekuwa waziri wa defense. Ukimwangalia umuulize ameandika mwanajeshi mgani hapa mtoto yake, hakuna. Ama hapa Shinyalu umeandikiwa mwanajeshi na huyo mtu. Kama haujafanyia watu kazi, wacha Ruto akufanyia kazi aendelee.
Mwisho, Mheshimiwa Fred umezungumzia hapo. Yule jamaa alikuja hapa na akasema ati umbwa ya rais. Tunataka tumwambie huyo ndugu yetu alisema hivyo, si tukiwa Mavole, tukiwa Khwisero. Lakini tungekuwa around, polisi wangekuwa na kazi ngumu. Lazima polisi wangekuwa na kazi ngumu. Hawezi kuja alafu wameenda wamechukua watoto university ndio wamepangwa wa kutoka Kisii wanapigia makofi in the name of delegates. Oparanya wewe si mtu kidogo kwa kuangalia kwa uso. We must tell that young man, tafadhali hiyo safari toka huko. Kama unajisifu unajisikia wewe ni mkubwa, wewe ni party leader, deputy party leader, hata hiyo chama tuliingia hapo tukiangalia mbele na tunaweza kupatia mgongo. Kama tulikuangalia kwa uso, tunaweza kupatia mgongo na hatuna aibu. We tell you my friend, keep off. Ukitembea tembea na macho mbili ukiangalia mbele, na ukiendelea kutusi Mluya tutakuangalia. Asante sana na Mungu awabariki.
Wameamua kwamba watampigia Mheshimiwa Fred Ikana kura kwa fujo. Vilevile wananchi wa Shinyalu wametekeleza mkataba wao na Rais wa nchi William Samoei Ruto kwa kumpea kura 99% kwa 100. Wananchi wa Shinyalu wamehakikishia Waziri Wycliffe Ambetsa Oparanya kwamba hawatafanya makosa tena ya kumchagua kaongozi. Mubera madamu, naitwa Nabii Nabwera, mbunge wa Lugari, mwenyekiti halali wa chama kikubwa cha OD. Halo, mimi nilichaguliwa na huyu Ikana 2022. Halo, na mimi nimetembea leo Shinyalu hii. Mimi ni Mtachoni, na Watachoni huwa tunasema bibi ni mzuri tu akikuzalia nini watu. Na huyu Ikana angekuwa bibi, angekuwa amezaa mapacha. Hii maendeleo nimeona hiyo ni double double. Ni nini? Alafu mnaweza badilisha yeye. Halo, tangu uhuru upatikane Kenya hii, si barabara ya kutoka airport ilikuwa tu. Hamasi alikuja alishindwa. Hii mkora yangu mwingine anaitwa Kizito alishindwa, na wengine, lakini hii kijana mdogo amekuja ameweka mimba ya lami. Halo, hebu nione mkono ya Ikana, ya Ikana, ya Ikana, ya Ikana, ya Ikana, ya Ikana. Nataka niwaulize, kwani hii soko ya Shinyalu haijakuanga miaka yote? Hii wamama wamezaliwa jana, walikuja na Ikana. Kwa nini hii watu walikuwa mbele hawakujenga soko? Kwa sababu amekula dawa, baraza dawa, amemaliza mahospitali. Mnisikize vizuri, mnisikize vizuri. Ukitaka kujua mtu ameshindwa kazi, hata bwana kwa boma, mama, ukienda kwa soko anaangalia, ukikuja na unga anachora, unajua huyo ni mjeuri, si ndio? Kila siku ukitaka kuongea amekimbia kwa ndugu yake, si ndio? Ameenda kwa dada yake, si ndio? Unajua huyo kazi ya kitanda imeshinda yeye, si namna hiyo? Ukiona wewe ni gavana ya Kakamega, unaenda kukodisha Otuoma, unaenda kukodisha Simba Arati, ati wakuje wakutetee wewe, wacha tu uongozi cha ndugu yangu. Huyo ni mtu ameshindwa nini? Halo? Ama iko kazi anafanya pande hii? Nataka niwaulize, Wakati Oparanya alikuwa gavana hapa, si tulikuwa tunaona ECD ikijengwa kila wakati? Si hospitali ilikuwa na dawa? Si barabara zilikuwa zinalimwa? Na unajua wakati huo tulikuwa na shilingi bilioni 9 peke yake. Mimi nataka niulize watu wa Kakamega, huyu bwana amepata bilioni 18 kwa miaka mitatu, yote ni 50 na ngapi? 54. Nyinyi wale muko hapa Shinyalu, nionyeshe kitu ya bilioni 1 hapa Shinyalu, kitu ya milioni 200, kitu ya milioni 100. We are asking government agencies, can you trace Kakamega money inaenda wapi? Siku za mwizi ni 40. Siku za mwizi ni ngapi? Na mimi nataka niulize MCAs wa Kakamega, hii milioni 19 wanasema ati wali repair slaughterhouse Mumias. Nataka mwende mnionyeshe hiyo slaughterhouse wame repair. Ninataka kuuliza, hii pesa wanasema walijengea Sichirai, nataka mwende mnionyeshe hiyo mijengo iko Sichirai. Hello? When we give you a responsibility, we have entrusted you with our property. We have not given it to you for self-appropriation. Kule Lugari, watu wa Shinyalu, watu wa Lugari wameniambia kura yao yote watapigia hii mama. Halo? Wamenituma niulize, mtapigia huyu mama kura ama sisi tutapoteza yetu? Hebu nione kwa mkono. Hebu nione kwa mkono. Wale watu wa mama, simama nione, simamenya. Tunaambia rais, ulipika yes. Na tunataka tuambie Kenya, hapa Kakamega bila Oparanya hakuna mtu atakanyaga. Halo? Ukikocholea Oparanya tutakukunia wewe. Ukitusi Oparanya tutakuchapa wewe. Na ndio naambia Simba Arati, rudi tena. Kama wewe ni mwanaume una makende 10, rudi tena. Kuja umtusi. Na mimi nataka niambie Oburu Odinga. Oburu Odinga, I want to tell you three things. Number one, we were very loyal to Raila Amolo Odinga. But please, he worked for our loyalty. He respected our loyalty. But please note, our loyalty is not transferable. Somebody must work for it. Number two, Oburu Odinga, can you tell Simba Arati, mkionyesha Oparanya kidole, mnatuambia tuondoke kwa hiyo chama. Mkitusi Oparanya, mnatuambia nyinyi si marafiki. Huwezi tusi baba ya mtu kwake, hata kama ni kilema na unafuasa nawe. Halo, mnakubali hiyo? Hebu nione kwa mkono ile wanakubali hiyo maneno nimesema. Ya tatu, sisi kama ODM tumekuwa kwa chama ya heshima. Baba alituacha tukiheshimu viongozi wa umri. Huyu Oparanya anamshindia Arati. Arati ni kama mtoto yake ya kwanza. It is totally unacceptable Oburu Odinga to sit in a meeting, alafu huyu anatusi baba yetu ya Kakamega.
Halo, wana Kakamega, omundu uchayanga Oparanya wanje, oh, omundu uchayanga wiki wanje we. Watu ya Shinyalu, iko kura nne, mimi najua hiyo iko tiki. Nimetembea hii Kenya, nimetembea hii Kakamega, William Ruto tiki. Hebu nione William Ruto, William Ruto, kwa sababu wakati kaongozi amekula pesa ya hospitali, William Ruto ndiye anajenga hiyo hospitali. Kwa sababu wakati kaongozi amekula pesa ya stadium, William Ruto ndiye anatujengea stadium. Kwa sababu wakati Uhuru alitunyima lami, William Ruto amekuja kutujengea nini? Lami. Halo? Halo? William Ruto ti. Kwa sababu wakati wa mama wamekuwa wakiwasha koroboi, William Ruto ameleta stima. Hebu nione tu tamu ya Ruto. Hebu nione tu tamu ya Ruto. Na kule nyumbani kwa Watachoni, unajua kuna mali ingine ya kitanda. Ukifanya maneno unapata tu wavulana. Huwa hutoki hapo mahali. Sasa hapo ndio tuko na William Ruto, kwa sababu yeye anatupatia maendeleo, si ndio? Hatuwezi toka hapo. Mwisho watu yangu, mwisho, mwisho ya watu wa Shinyalu, abandu bisuka, watu wanataka kuweka kiti ya gavana. Unajua mnataka kuweka kiti ya gavana. Nataka niwaombe kitu moja. Kila kijana muhakikishe ako na kura, mkitaka kupitisha huyu mama. Halo? Na unajua hii viti tunagawana. Tunagawana. Mimi niko na candidate. Abezu kazu munyala zo kwenye kubukula bintu byosita. Mimi niko
Bado wanaitisha wazazi pesa, wanafukuza watoto ambao hawana uniform waende wapi? Mimi nakuomba County Commissioner, tembea kwa kila shule, hakikisha kila mtoto ameenda wapi? County Commissioner, kuna vita juu ya madawa ya kulevya na pombe, hiyo ni mzuri, lakini askari wanashikanga tu watu ambao wamelewa na washiki wale watu ambao wanapiga pombe. So lazima ushike mtu anapiga pombe, wachana na mtu ambaye amele. Si ni ukweli? Lazima tushike ule ambaye anapiga kwanza pombe, ndio tushike mle, kwa sababu jioni hii wengi wao watakuwa wamekunywa kitu kidogo wakirudi kwa nyumba. So lazima tushike ule anapiga pombe, tuanzie pale kwa source, ndio tuende kwa ule mtu ambaye ameku. Jambo la mwisho, mimi sitasema mambo mengi ya siasa. Siasa sisemi mingi leo, nitasema tu Rais William Ruto wakati alikuwa hapa Kakamega tarehe 1 alisema ya kwamba kila kiongozi ambaye amechaguliwa awe MCA, awe MP, awe governor na hata yeye rais, kabla hajaitisha kura ingine aonyeshe ile kazi amefanya nini. Alisema hakusema? William Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, hapa Shinyalu tumeona barabara ya kutoka kiwanja ndege kwenda Chepsonoi inajengwa. Inajengwa haijengwe? Tumekuwa pale Shinyalu Market tumeona soko imeanza kujengwa. Mmeiona hamjaiona? Tumeenda pale kwa airstrip tumeona inarekebishwa. Ukienda kule Kakamega level 6, Rais Ruto ameweka nusu bilioni ya kumalizia hospitali ambayo ilikuwa imekwama. Pale Bukhungu Stadium ameweka 1.6 billion ya stadium. Na si hapa Shinyalu peke yake anafanya kazi. Ukienda kule Navakholo kwa Mheshimiwa Wangwe, kuna barabara ya kutoka Lurambi kwenda Navakholo kwenda Musikoma C41 inajengwa kule Navakholo.
Ukija kule Khwisero, sisi watu wa Khwisero tunajengewa hospitali kubwa ya level 4. Anatujengea lami na pia anatujengea soko, anatujengea nyumba. Yeye anafanya kazi ama hafanyi kazi? Apewe asipewe? Huyu Ikana naye pia ameonyesha kazi yake. Nimeenda pale Solio, nimeona gorofa. Amesema anajenga magorofa 30 13. Hizi barabara anashirikiana na rais kuleta. Stima analeta. Ikana apewe asipewe? Huyu mama Elsie Mwanda ni county women rep wa 12 sub counties. Ako na ile pesa kidogo yake ya affirmative action. Kila mahali anatembea anapeana kitu kidogo, kitu kidogo, kitu kidogo. Anafanya kazi ama hafanyi kazi? Na ile kidogo anafanya, akipewa pesa mingi atafanya hatafanya? MCA huyu wako hapa Omkofu. Anafanya hafanyi? Anafanya hafanyi? Amenyimwa pesa ya kufanya kazi. Amefungwa mikono. Amefungwa na nani? Amefungwa na nani? Amefungwa na nani? Sasa ule amefunga MCA mikono, aende nyumbani asiende? Aende asiende? Sasa kila mtu afanye kazi kulingana na ile pesa amepe. La mwisho, na nimesema hii mara mingi ya kwamba ukidharau baba yetu Oparanya umedharau sisi. Na nataka nimkubalishe, nikubaliane na ndugu zangu wamenena hapa ya kwamba Mheshimiwa Arati, gavana wa Kisii, Mheshimiwa Otuoma, gavana wa Busia, Mheshimiwa Barasa, gavana wa Kakamega, wao wako na chama ya one term governors. Unajua Arati yeye anaenda nyumbani, Otuoma anaenda nyumbani, Barasa anaenda wapi? Na kufukuzwa kwao na wananchi si Oparanya, ni vile wameshindwa kufanyia wananchi ka. Wakidharau Oparanya wamedharau nani? La mwisho, sisi tuko katika chama cha ODM. Mimi ni chama cha ODM, lakini heshima idu inatuudhi ya kwamba party leader wetu amekaa, Oparanya anatusiwa. Chair lady Mama Gladys Wanga amekaa, Oparanya anafanya nini? Na wanacheka meno. Tunawaambia kwamba siku ingine mkirudi hapa kuja kutusi Oparanya, ile mbio mtaenda, hamtaangalia nyuma te. Sasa Mheshimiwa Oparanya, mimi nikimalizia, uachie Ikana kitu ya maana, apange panga hii watu, mkutano ukiisha waenda nyumbani vizuri.
Nataka kufanya ukulima gani? Ukishapika hesabu. Kahawa. Ya pili, kila mtu ana simu hapa, na wengi tuko na Fuliza, si ndio? Piga hesabu ya kwamba ukifuliza interest yake ni pesa ngapi, na ukienda kwa Hustle Fund unalipa pesa ngapi interest. Fuliza is 10%, Hustler is 8%. Wacha kutupa pesa, jaribu sana utumie pesa yako vizuri, piga hesabu. Tuko pamoja? Mumetuletea kijana Mheshimiwa Ikana, mjumbe wa Shinyalu, kwa miaka 3 sasa. Mnaona maendeleo inaendelea, si ndio? Si mmeona airport? Mumeona sasa tumetoka kwa barabara. Mumeona Shinyalu sasa kuna market. Halo, amesema korofa 13. Mirembe bosi, mukimuongeza tamu ingine, hiyo ni kumaanisha ni double. Tunaongea? Naongea ama siongei? Mnanisikiza? Kitu tunataka ni hii. Amesema vile tunashirikiana na barabara ya kutoka kambi ya Mwanza kuja paka Rondo, hapa Rondo iliwachwa kwa sababu governor alikuwa ashaichukua, anasema akiwa pale Lupao Mimi nilimuona akatangaza yeye atafanya nini, ataifanya. Kama uwezi fungua njia, iko timu ile itatembea na hiyo barabara haraka, watu wetu wasiendelee kuumia. Mirembe bosi, tumetangaza mambo ya lami, tumetangaza mambo ya market, tumetangaza mambo ya wanafunzi. Nataka kuongea juu yenu nyinyi. Hello Solio, I want to speak about you. Mirembe bosi, hiyo pesa inafanya hiyo vitu yote inatoka kwa serikali, na serikali inaongozwa na Dr. William Samoei Ruto. Are we together? Sasa tangu uhuru saa hii ndio tunaona lami ya serikali kuu kutoka serikali. Saa hii ndio tunaona market ya kwanza ya korofa hapa Shinyalu. Sasa huyu muungwana anaitwa William Samoei Ruto, kama ametufanyia hivi, ametukumbuka. Serikali zingine zilikuwa zimetupa kisoko. Saa hii 2027 tukimrudisha, sasa tutaanza kusikia kama wale wa mlima, wale wengine vile wanasikia, kwa sababu kila mahali sasa tutakosa lami, tutakosa barabara ya vumbi ya kilomita 10. Hii tunasema kilomita 15, tutakuwa tumeunganisha zote. Are we together? Singapore inakuja kuanza hapa Shinyalu, mutaona hivi karibuni. Hapa Shinyalu tukiona korofa mrefu sana ni iko market, lakini sasa tunataka ijengwe hapa Nairobi, kukijengwa Rift Valley, kukijengwa pia Shinyalu kujengwe, Ikolomani ikijengwa. Are we together? Sasa 2027 ikifika tutabahatisha. Unajua bandu bishinyalu munyi mubetsa bandu saa ingine ni mnanijenga. Halo, wakati huu tuko sambamba, wakati huu tutatembea pamoja khole halala shichira menya khube sabu mboramba khutsi khuri ninge mbenzi inyuma nyola mbola lero nunu khola chenda halala Ishinyalu nende Ikolomani zichende halala tsiri nenye makhuwane. Basi hiyo nimemaliza. Ya mwisho, mimi nimeona hawa watoto, nimetoka kwa shule yao na ni mara ya tatu nimeenda kwa shule yao. Niliangalia hawa watoto wakati results zilitoka, nikaona sikujua kama ni hii shule ama ni ingine. Ni hii solio, ni hii solio. Wanafunzi, mmetufanya kitu cha maana sana, tunajivunia. Muweke bidii, muendelee hivyo hivyo. Mheshimiwa Ikana, shikilia hizi, ametukana nyinyi. Hiyo mambo Mheshimiwa Simba Arati alisema, angekuwa Mluya anasemea huko Kisii, haki ya Mungu huyo mtu angetoka huko. Waluya tujipatie heshima wenyewe, tulinde viongozi wetu, tulinde territory yetu, tuache kutukana. Kwa chama yetu ya ODM. Chama ya ODM lazima tukubali iko shida. Iko shida na uongozi paka ukae chini uache urongo. Sisi tukiwa tumesimama hapa, tumekuwa kwa chama ya ODM kwa muda mrefu. Sisi tumepigia Raila Amolo Odinga kura kwa muda mrefu. Uwezi kuja mkutano kama huu utangaze Nabii na Bwera, alafu ruke uende hapo Kakamega utangaze Barasa, Unafanya nani mjinga wewe? Hiyo isiposuluhishwa saa hii kitaeleweka. Mpaka hii brangeti tunaruane mara pili. Ama namna gani? Si lazima kitaeleweka? Si lazima kieleweke? Yeah, we have invested in this party. We are there to stay. Lakini sasa kitaeleweka. Kule halala. Bandu bisuka.
Wenye wanafanya kwa hizo maofisi, mkuje mashinani, mfanye public participation, mtembee ward by ward. Hawa watu wangu wanataka usaidizi, ama namna gani? Isiwe tu kama tuko na function mnaongea hapa na inaishia hapa, muende huko chini shikarikario. Na hizi vitu zote ziko kwa ofisi ya Wycliffe Ambetsa. Hebu shangwe ya Ruto, ya Ruto, ya Ruto. Huyu Oparanya mkimuona, yeye ni gavana mwenye alituweka kwa map. Yeye ametuletea mambo ya kahawa. CS, Your Excellency, nataka kueleza kwamba tukiwa hapa Shinyalu tumechukulia hiyo mambo ya kahawa kwa makini kabisa. Tumekuwa na mikutano mingi na saa hii tumeform Shinyalu Farmers Cooperative. Tumesema mwenye hamuli katochi mulale makhuwa kweli, si inaonekana? Ndio sisi kama wabunge tumeamua ya kwamba nao MCS kiongozi wetu ni Wycliffe Ambetsa. Ukienda kila jamii iko na kiongozi. Sisi kiongozi wetu ni Oparanya na tunaona matunda yenye ametuletea. Na hiyo matunda mwaka hii atakuja kumwambia mwenyewe, hata hizo mbegu za kahawa zitakuwa free. Na mnajua hii ndio wakati wa kutengeneza nini? Mashamba. Kenya mulimi minako mpasukusambemu mukhabe isingo khurache shina khwenya mang'ondo. Semeni pesa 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 naka khwenyanga. Bandu banje, nikisimama hapa, ilikuwa Jumamosi, nikasikitika sana. Simba Arati, huyu Simba Arati, Oparanya is not your equal. Wewe umekuwa gavana juzi, wewe itakuwaje ukuje hapa Kakamega uanze kutukana Wycliffe Ambetsa Oparanya? Shame on you. Shame on you Simba. Na ukakuja tena na matshirt ukanunua watu wetu ukaleta kwa hiyo meeting. Mimi I am putting you on notice, Simba Arati. Ukitukana Oparanya umetukana watu wa Kakamega. Kama unajua unakuja hapa kutukana Wycliffe Ambetsa Oparanya, ukae kwako. Kule kwako kuna shida mingi. Pambana huko na Matiang'i. Pambana huko, hata hukupata hata kiti ya MCA hivi juzi kwa hizi elections. Kaa kwako, fanya kazi yako. Wacha Kakamega. Na wewe Otuoma ukuwe mpole. Otuoma hujui mambo ya Kakamega. Huwezi kuja hapa utuambia ya kwamba baraza ndio chairman. Sisi ndio tunavaa kiatu. Na sisi tunajua chairman wetu ni Nabii na Bwera. Kwa hivyo ukuwe mpole, na kama we ni mwanaume uende uweke meeting hapo kwa Busia Town. Umeshindwa kuweka meeting ya ODM hapo Busia Town. Unaenda huko nje. Angalia mambo yako. Angalia mambo yako ya ugavana ama namna gani? Bandu banje, mumekubali watu wakuja hapa Kakamega kukutukana Oparanya? Mumekubali hiyo maneno? Wangapi wanasema Otuoma na Arati washindwe? Hebu nione mikono. We are putting you on notice. We are putting you on notice. Otuoma, hata sisi tulikuja kukampenia huko na Oparanya. Kwa hivyo ukuwe na heshima. Ama namna gani? Bandu banje, Oparanya nalanu Toto mamuhende kweli. Mimi kama mama wenyu nende mukhali wenyu mukoko wenyu mbolanga asante shichira mukhubira tsikura tsinyishi mwanyanza kwane lwa mwanyanza. Najua saa imeenda, lakini in brief mulisikia lazima mtu apeane report card yake kwa nusu dakika. Wangapi wanasema mimi Elsie Muhanda nisimame governor 2027? Niendelee ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee? Na nikiwa hapa siku ya leo nimetembea na Mheshimiwa Fred Ikana. Na ukweli usemwe, kuna wale walikuwa wanasema Ikana hafanyi kazi, lakini mimi nimeona amejenga magorofa. Tangu asubuhi tukitembea na yeye, tumetembelea hata ile gorofa ya Solio. Akhola kazi nosha akhola. Na pia yeye anaenda kuongea na president. Ndio mnaona tumepata hiyo soko. Mnaona hata hii barabara tukiwa na yeye na hawa wabunge wengine tulienda kuongea na president. Mwenyanga utsitsanga khumulerera bindu no mundu wikhala hasi. Mulembe bosi, mulembe khandi. Munajua mkitaka mbunge aendelee vizuri kama huyu, kwa maana Shinali, huyu Shinali amefanya 4 term ama namna gani? Na yeye ametengeneza magorofa. Huyu Ikana akirudi atatengeneza magorofa zaidi. Aendelee ama asiendelee? Hebu nione mikono ya Ikana, ya Ikana, Ikana. Kuna yule hajaona maendeleo yake? Mlembe bosi, mlembe hand. Kwa hivyo watu wangu wa Shinyalu, to support the government. Mnaona Oparanya ameingia kwa hii serikali, na sisi tunasema 2027 tunataka Oparanya asimame vice president wa Kenya, ama namna gani? Mmekubali? Mmekubali? Kwa maana kazi yake kama governor ilionekana, na pia akiwa waziri wa planning alifanyia kazi Kenya mzima. Toto vice president inaweza kumshinda? Kwa hivyo sisi watu wa Western, we demand we have the numbers. We have the numbers kuweka Wycliffe Ambetsa Oparanya kuwa vice president. Na sisi tuna support Ruto two term. Kwa maana tumeona ile maendeleo yenye amefanya nini? Shumukalolanga hii barabara tangu kweli dunia iumbwe inatusumbua. Mambo ya kahawa pia mnaona. Ile kitu naweza tu kuomba yule mtu wa commodity, yule wa Cherry Fund. Hawa wakulima wameniambia ya kwamba kweli watajaribu kuchimba mashimo, lakini hawana capacity. Hata wakipewa hiyo mmea wangependa wakope pesa mahali iwasaidie, kwa maana kuestablish kahawa ni kitu ya bei kali, si ndio? Kwa hivyo ndio ningeomba watu wa Coffee Board tuongee na nyinyi, mimi nikuwe guarantor, tusaidie hawa watu wa Shinyalu kwa mambo ya kahawa, kwa maana hii Shinyalu kutoka zamani ilikuwa mahali ya kahawa. Kulwa yako watoto wangu wako pale pia, Solio nampenda, mnajua namletanga basari, niliweka huko 200,000, nilijenga choo kwa hiyo shule, na saa hii niliweka sanitary towel na tangi niliweka kwa Solio Primary. Pia mimi naongeza hiyo.
Murebe bebere no muchochi bana bero bishinyalu nalakaluisukha toto mwenya khutsi khusabasaba ibulimbo nikhunyala khutukha amadalaha khutsia amadalaha bindu bikholeshe.
Bangabalaikana na mama kaunti khwenzere halala, khwenzere halala, khwenzere halala. Na mimi nikasema jinsi mama atanipigia kura pale Madala, ile kura ya kwanza nitapiga pale Mukango, hata kabla nipige yangu itakuwa ya mama ya ugavana. Tumpe kura tusimpe? Mwenye abendo kunjere mu kaunti omo khulakaire khumulwisukha nilwidakho nilutachoni nilubukusu nilutsotso nilumarama vandu vosi tsinzu tsiosi tsia Kakamega tsiwulirishe mwenomo nomwenya tsinzu ndala yonyene. Basi tufanye hiyo kazi na tuchukue kura kwa wingi. Asante mama. Ninzi mwene wawa. Saa hii hata Panadol hakuna. Ulikuwa ukienda Kakamega town unapata barabara imesafishwa. Saa hii barabara ni uchafu tupu. Sasa ni waziri wetu anatuletea vitu. Rais William Ruto alikosea kumpatia Oparanya kazi ya waziri ama alifanya vizuri? Wangapi wanasema Oparanya na Ruto waendelee, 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 waendelee? Asante kwa heshima kuja uhutubie watu wako Mheshimiwa Oparanya.
Misingi ya elimu bora, sisi tuko imara na Oparanya. Biashara, biashara bora zaidi, sisi tuko imara na Oparanya. Wakulima, mazao bora zaidi, sisi tuko imara na Oparanya. Mashinani, barabara amejenga, Kakamega tuko imara na Oparanya.
Sisi ni watu wa ODM na sisi tutakaa katika ODM. Lakini nikiona yale inaendelea kwa ODM, na mimi nimekuwa karibu sana na Mheshimiwa marehemu Raila Amolo Odinga, na huzunika sana nikiona wale mambo ya pesa imeharibu viongozi. Viongozi anaenda hapa anaongea jambo lingine, akisoka hapa kwa sababu amepewa pesa, kichwa imechanganyika, anaongea mengine kwa sababu ya pesa. Haya mambo ambayo naona saa hii sikuona wakati wa marehemu Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga alikuwa mtu wa msimamo, akisema jambo ni hilo, hata akipata anataka kubadilisha mpaka consult, aseme nilikuwa nimesema hivi lakini nimeona hivi kwa sababu ya hii hii na ile. Lakini yale nimeona saa hii, nataka tukiwa viongozi katika ODM, mpaka viongozi wapewe heshima yao. Kila kiongozi ambaye ako kwa ODM, mimi niko waziri kwa sababu ya Raila, kwa sababu ya yeye kuwa kiongozi wa ODM. Yeye ndiye aliamua twende tuungane na William Ruto, rais wa Kenya, tusaidie nchi hii, na hiyo ndio tunaendelea. Na ametuacha hapo, ametuacha hapo, na tunaona yale inafanyika katika nchi hii inaweza kusaidia watu wetu. Mimi vile mnajua, mimi nimekuwa opposition wakati niliingia serikali. Nilikuwa opposition nikiwa mjumbe wa Butere miaka 10 nilikuwa opposition. Nilipokuwa gavana hapa Kakamega, nimekuwa gavana wa opposition miaka 10 nilikuwa hapa, nilikuwa opposition. 2008 wakati tulikawana serikali na Mwai Kibaki kupitia kwa Raila, tulikuwa opposition, lakini tukaingia kwa serikali ya nusu mkate, tukaingia kwa dirisha, tukakawanya serikali na Mheshimiwa Mwai Kibaki. Hii ya Mheshimiwa William Ruto tumeingia pia, tumeingilia kwa dirisha, tujaingia kupitia kwa mlango, kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba wakati sisi tulikuwa tunatafuta kura hapa, hatukutafutia Mheshimiwa William Ruto, Tulikuwa tunatafutia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, si ndio? Lakini wakati ilifika Raila akasema, mimi naona Mheshimiwa Oparanya, tumekuwa kwa upinzani miaka mingi, na mimi naona watu wetu wanapata shida, maendeleo imekuwa shida kwa watu wetu kwa sababu tuko upinzani. Tuingie kwa serikali ili serikali ikisaidia watu wengine ambao wamewapigia kura isaidie watu wetu. Bahati mbaya kaenda hapo na ametuacha hapo, na sisi tuko hapo na tumeona yale yote Rais William Ruto amefanya katika kaunti hii na katika Western mzima ile amefanya. Ile nimekuja leo kuona ile barabara hii, tumeongea miaka mingi. Wakati nimekuwa gavana singeweza kujenga hii barabara kutoka hapa, kutoka kule airstrip mpaka Chepsonoi, singeweza. Lakini wakati ule nilitoa town kidogo kuonyesha ile mapenzi yangu na watu wa Shinyalu, nikaleta mpaka kule airstrip, nikakwamia hapo kwa sababu ile pesa chache ambayo nilikuwa nayo. Nikatoa ile kutoka Haeka mpaka nikaleta Shinyalu. Si hapo nilijaribu, yeah, wakati huyo si nikasema wakija waendelee pole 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 mpaka tufike Chepsonoi. Vizuri, rais amekuja na amekubali tayari, tumeangalia, alikuja kuzindua hiyo barabara wakati alikuwa hapa, na tunaona hiyo barabara inaendelea. Tumeona soko, na hii soko inatengenezwa, inajengwa kwa sababu ya nyinyi ambayo mnafanya biashara ndogo ndogo, na hiyo ndio sehemu yangu. Wale wanakopa pesa ya vijana wa mama na ile Hustler Fund mutumie kufanya biashara yenu, hiyo itabadilisha maisha yenu. Basi mambo ya soko nimeona hapo, mambo ya barabara nimeona hapo, nimeona ujenzi wa shule ambaye sasa kijana amejenga shule hapa hapo kwa primary. Unajua, wakati nilikuwa natembea hapa juzi, nimeambiwa oh, unajua huyo Ikana sijui anaishi Lugari huko, yeye fa sijui nini nini. Niliuliza huyo sasa anaishi Lugari, unataka ulale na yeye kwa nyumba ndio ujue alale wewe, alale na wewe kwa nyumba, kwa sababu mimi naweza kuishi mahali nataka, lakini kitu ya maana ni kufanya maendeleo kwa watu wetu. Nikijenga barabara, si kila mtu atatumia, mpaka niwe nalala na wewe kwa nyumba ndio ujue mimi nimejenga barabara. Sasa borojo kama hiyo hatutaki. Hata mimi nina boma kule Likuyani. Na hiyo boma si nimekuwa nayo miaka mingi. Mimi sikufanya maendeleo hapa ati mimi naishi kule Likuyani. Si nilifanya? Wale wanakuja Likuyani wanajua boma yangu. Wale wanakuja kule Butere pia wanajua boma yangu. So mambo ya porojo na pia kuanza kuongea mambo ambayo haina maana, hiyo haitusaidii. Hawa ni vijana ndio mimi nataka niwajenge waendelee. Sisi tukistaafu na hawa wanafanya nini? Wanaendelea. Mpaka ukiwa kiongozi kule mbele, mpaka ujenge wengine. Usiwe selfish ati kama ni mimi, kama si mimi, hakuna kitu kinafanyika. Ujue ya kwamba wewe utakuwa hapo na utatoka. Ikiwa hii unapenda kaunti hii, kama wewe unapenda Western hii, mpaka ujenge wengine kutoka nyuma wakuje, ukitoka mambo inaendelea. Na nina furaha hawa wako karibu na sisi, wanajua vile uongozi unataka ukue kusaidia watu we sawa sawa. So mmeona yale Mheshimiwa William Ruto amefanya, ndio kwa sababu mimi nasema Mheshimiwa William Ruto 2 2 2, na huyu kijana wangu Fred Ikana, Fred Ikana, sawa sawa, Danzane Mkofu na Mama Elsie na Chinali na Wangwe na Seka na Kamala. Hao nao nina furaha nikiona viongozi wetu wako pamoja vile wako hapa. Sisi watu wa ODM, Central Committee ilikutana kule Kilifi na wakaamua ya kwamba wanataka waongee na UDA, sisi tufanye coalition. Sisi tunaunga hiyo mkono, tunataka coalition ya UDA na ODM. Tukija pamoja tutakuwa na nguvu nyingi, si ndio, ya kufanya siasa ya Kenya hii 2020. Mnaunga hiyo mkono? Nione wale wanaunga hiyo mkono. Basi nitaambia rais, watu wa Shinyalu wako sawa sawa, wako sawa sawa. Tuko project ya Nyota ambaye Rais William Ruto ameleta. Nyota imechukua vijana 70 kila ward. Hapa Shinyalu mna ward 6, vijana 40 na 20. Tuliwapeleka kule Lonji kule Mumias. Hao vijana tayari wamepewa shilingi 25,000 na walienda mafunzo ya kufanya biashara, wamepata biashara. Nina hakika wengi wao wako hapa, wajue hiyo pesa watumie vizuri, chini ya hao machifu waangalie, waone vile wanaendelea na hiyo biashara. Hivi karibuni tutawaita tena waende mafunzo ya siku 3. Wakimaliza hizo mafunzo ya siku 3 watapewa tena shilingi 25,000 waendelee na biashara yao, kwa sababu serikali imesema kila Mkenya awe na pesa mfukoni. Ndio kwa sababu tumeangalia wale vijana ambao wako chini ya miaka 29, 18, 29 kufanya biashara, na wafanya biashara yao pia, hao biashara zao zikinawiri watakuwa wanaandika watu wengine, na hiyo ni mpango ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Kwa hivyo William Ruto tu, William Ruto, Rais William Ruto, sawa sawa. Haya, nikimalizia, sisi kama jamii ya Waluhya, miaka hii yote ikifika wakati wa kura, wengine wanapika kule, wengine wanapika kule. Ni kwa sababu tunafanya hivyo mwaka enda mwaka rudi. We are not attractive for any coalition. Nakumbuka tu wakati wa Mwai Kibaki peke yake ndio Waluhya walipiga kura pamoja wakiwa na Wamalwa kijana. Hii inji mjue ya kwamba kama nyinyi jamii, kama hamuko pamoja, mtakuwa tu mnaongea vile tunaongea hapa na kuna kitu inafanyika. You cannot bargain kwa sababu mmegawanyana, wengine wako kule, wengine wako kule, na hiyo si attractive kwa mambo ya siasa. Ndio mimi nataka niambie viongozi wote wa Western, sasa ni saa hii tuje pamoja. Tukifika 2027 tuko pamoja, tutakuwa na bargaining mzuri ya watu wetu kupata kazi ya juu, ya watu wetu kupata maendeleo, na nchi ya sekta hii region ya Western itapata maendeleo kwa haraka. Mnaona factory yetu ya Mumias ilikuwa imekufa, watu walikuwa wanapata taabu ya mambo ya miwa, lakini Mheshimiwa William Ruto amerevive. Mambo ya sukari sasa inaendelea vizuri.
Hata hapa West Kenya inaendelea. Saa hii kwa miaka miwili tulikuwa tunaagiza sukari kutoka nje. Sasa sisi tutakuwa tuko na sukari ya kutosha hapa, na ile excess tutakuwa tunapeleka kule nje. Na hii ndio mipango ya serikali ya William Ruto. Kwa hivyo nataka niombe nyinyi mkienda nyumbani, mwambie wale wa nyumbani ni wakati imefika sisi tuwe pamoja kama viongozi, sisi tuwe pamoja kama wananchi, na hii ndio itasaidia watu wetu. Muulira makhuwa kanje